Shule imeshapatikana na makosa. Wewe umeshapata mtoto wako kuna mimba na ni ya mwalimu. Unaona? Sasa huyu mwalimu anajaribu kujitoa ndio atetee mwalimu wenzake. Juu hataki shule iharibiwe jina, anajaribu kutetea shule. Huwezi furahia mtoto wako akizaa mtoto wa kwanza, unalea wa pili, unalea. Hii kitu inakuanga ngumu sana na inakuanga hard kwa mzazi, uchungu kwa mzazi. Furaha yako ni venye uone watoto wako wamesoma, wakae maisha mzuri na kila mtu ajikalishe kiyeye. Unaona? Unalea wanakuondokea.
Hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kituo Smart KE TV, the family, the team and everyone who is watching us as Kituo Smart KE TV. Tumekuja hapa kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. Some people are here watching for entertainment, wengine empowering, wengine wana watch sababu ya kuwatch na wengine wana learn kitu kidogo. Tuko hapa, maybe kuna mtu anapitia swala kama hili pale nje, anapitia the same same thing as venye maybe mama anapitia hapa. Tuko hapa na mamake Shilar the student, na aliweza kukaa after the mwalimu ameshikwa. Deputy principal aliweza kuamrishwa mwalimu ashikwe, na mama naye wameongea. Bibi yake alikuja hapa akalialia kidogo, akasema Kituo mambo iko hivi iko hivi iko hivi, lakini hatujataka kupinga sana kulingana na venye deputy principal alikuwa ameamua, hatujataka kupinga sana. So ndo tuko hapa, tuko na mama mzazi na tunataka tuone mama mwenyewe ako na nini ya kuongea kulingana na venye yako. Jambo mama.
Nzuri sana.
Tukuite Mama Shilar. Mama, ungependa kujua jina?
Mama Shilar. Mama Shilar.
Jina yako sasa exactly your name?
Jina yangu naitwa Monica.
Oh, Monica.
Yes.
Monica mamake Shilar.
Yes.
Kunaendelea aje kwa police station? Uliniambia ulikuwa huko?
Nilikuwa huko na kwanza tukaangalia angalia hivi, nikakaa, nikarudi nyumbani, bado nikarudi nyumbani. Penye nilifika pale nikaona penye wananipeleka peleka, nikarudi tena.
Polisi walikuwa wanakupeleka aje?
Walikuwa wananipeleka bora sijui nitoe kitu kidogo ndio tuone penye hii kesi itaenda. Nikawaambia saa hii hata sina kitu. Juu pesa yenye nilikuwa nayo nilikuwa nimelipa school fees. Ndio hii kitu nikuje nijue penye mtoto wangu ametendewa na mwalimu. Kwanza nilikuwa nimeshalipa school fees. Kwa hivyo mimi nilirudi home, nikakaa chini kwanza nikafikiria. Bibi ya David akakuja tukaongea na yeye, akanipembeleza, akaniambia kuna watoto wawili, yeye hafanyi kazi yoyote, yeye anakuanga mke nyumbani.
Bibi yake nani?
Ya David.
Mr. David.
Unaona sasa huyu David sasa mwalimu bibi yake ndio alikuwa amekuja akanililia sana.
So mama, ningependa kuuliza before tuendelee tufika pale mbele. Huyu mtu anajiita mamake Shilar. Unaweza nielezea kitu kidogo kuhusu Mama Shilar?
Mama Shilar, nikichukua Shilar mimi, mamake hajiwezi. Mamake hakuangi sawa. Ni venye unaonanga mtu akaona na shida na ni wa familia unamchukua, unamwambia leta huyu mtoto nikae na yeye. Huyu mtoto nikamsaidia kusoma, kalipa school fees. Unaona? Na huyu Shilar bado ako na mtoto mwingine usisahau. Sasa huyu mtoto nikaona sasa venye alijifungua nikamrudisha shuleni. Ndio aendelee na masomo yake. At least apate ya kusaidia mtoto mdogo wake sasa mwenye alikuwa amepata. Sasa unaona nayo kuenda shuleni akapatwa na janga lingine la huko shuleni, kisa ilikuwa ya mwalimu. Na hiyo kesi imenipeleka sana. Imenipeleka sana kabisa. Juu mwalimu anataka tumsamehee na mimi roho yangu haitaki hivyo. Nasikia tu bado niko na uchungu moyoni.
Wewe kuhusu mtoto wako.
Yes. Yes.
So mwalimu anataka umsamehe. Na labda hii mambo imeweza kufika kwa wazazi nyumbani ama haijafika?
Huyu mama Shilar, msasi wa Shilar sasa wacha mimi. Unajua sasa mimi ni mama wa Shilar lakini kuna real mother wake.
Kuna real mother.
Yes, kuna real mother wake.
So wameweza kujua hii mambo kwa sababu Kenya.
Niwaelezea sasa venye walikuwa niliwaelezea wakasema huyu mwalimu venye akitoka cell watakuja wachunguze hii maneno vizuri. Walikuwa naona mimi ndio nimeachilia mtoto wao. Unaona mimi ndio naachilia mtoto wao. Hata ndio nilikuwa nauliza naachilia mtoto na ako boarding. Wako na walimu. Mimi namwachilia kivipi? Juu akikuja nyumbani hakuangi na hizo tabia. Akienda shule mnasikia hata mimba ni ya shule. Nilikuwa nawaelezea hivyo.
But mama, kuna deputy principal alikuja hapa na deputy principal ali make this point very clear. Akaweza kusema kwamba alikuwa anakupigia simu hukuwa unashika. So mimi nikiuliza swali kwamba hii mambo we maybe labda pia wewe umechangia padogo, hata kama ni 5%, 2%, 1% umechangia kwa Shilar kujipata kwa hii ngori, kwa sababu kama deputy principal alikupigia simu, si ndio? Na tuseme uli respond immediately.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Unajua tuseme hii mambo hayangefika kwenye yamefika.
Na unajua sasa kama kuna swali niliuliza huyo Madam Principal, akinikosa mimi kuna namba huwa tunaacha shuleni. Akinikosa mimi aona sijapokea ile simu, anafaa kupiga hizi simu zingine. Na alisema hakuwa anapiga simu. Naona? Kwa hivyo mimi ni kama sikupatikana angepigia wengine na ningefikiwa na message.
Lakini alisema alipiga. Alisema alipiga na hakuna mtu alishika simu. Wacha tu, let's be open na tusiseme wewe ni mbaya, tuseme maybe Shilar ni mbaya ama deputy principal ni mbaya.
Ni kweli.
Hii makosa wacha ikute kila mtu.
Lakini unaona
The deputy principal alisema alipiga simu mama.
Unaona makosa ikipata shule. Walimu jaribu kujitenga sana, na anaweza kuwekelea kikitu, wewe ndio unaonekana wewe ndio mbaya. Unaona? Juma shule imeshapatikana na makosa. Wewe umeshapata mtoto wako kuna mimba na ni ya mwalimu. Unaona? Sasa huyu mwalimu anajaribu kujitoa ndio atetee mwalimu wenzake. Juu hataki shule iharibiwe jina, anajaribu kutetea shule. Juu mimi kwa simu sikuchukua mara ya kwanza. Unaona? Ni kweli sikuchukua. Lakini na mimi nilipiga hawakuchukua. Kwa hivyo walikuwa wanajua chenye kinaendelea. Juu maybe walikuwa wanajaribu wapige simu waone kama nitachukua. Penye sikuchukua, si wangeendelea hata hii siku nyingine.
Sasa according to you unataka aje? According to you, what do you want?
Mimi penye naenda na sasa penye nimekaa kaa sasa kidogo.
Umesema umefikiria kuhusu bibi ya David, ako na mtoto mdogo, sijui ako na nini na nini. So according to you, what do you want?
Huyu bibi alikuja akanililia sana, akanililia sana, akaniambia yeye anakuanga mke nyumbani na saa hii hawezi fanya kazi yoyote. Unaona? Na huyu Shilar na yeye unajua sasa bado huyu ni mtoto wangu na siwezi muachilia. Mwalimu alisema penye nilienda huko kwa koti alisema yeye atachukua majukumu yote. Atalisha mtoto na atalisha mama. Lakini mpaka mtoto arudi shuleni. Akishajifungua mambo ikishakuwa sawa atarudi shuleni ndio afanye mtihani. Juu sasa ndio ako form 4. Na mpaka afanye mtihani. Akienda shuleni akubaliwe kufanya mtihani, ataendelea na mtihani. Akienda akataliwe, atarudi nyumbani. Atafanya next year.
Next year.
Yes.
So wewe unataka afanye next year ama afanye this year?
Kutalingana na penye sasa wataona. Unajua akienda apimwe, Akienda apimwe aonekane.
Toa hii kitu, eh. Bado hii kitu itakuuma mama.
Akienda apimwe aonekane anaweza kuwa tuseme mtihani anaenda kama mwezi mzima, anaweza pata katikati. Unaona? Naweza kubali mimi ajifungue kwanza, alafu afanye tu mtihani.
Lakini mama, Mama, mimba iko mbali.
The next ataenda tu kufanya tu mtihani.
Sasa huyu mtoto anaweza endelea kusoma mpaka miezi 8. Kwani wanafanya mtihani mwezi wa?
Shule atarudi, sikatai. Unaona? Lakini unaona sasa ikikaribia kufanya mtihani, akue ako karibu kujifungua. Unaona?
So pia unataka mtoto atolewe ndani.
Yes.
Shilar pia alishikwa?
Wote nilikuwa nimeweka ndani.
Ulikuwa umeweka wote ndani?
Yes. Ndio Shilar ajifunze na huyu mwalimu ajifunze.
So wewe unataka aje in short? Kwa sababu umekuja hapa, umesema unahurumia bibi ya David na bado una complain the school is bad. Okay, wewe unataka aje?
Kwa saa hii pale nimefika na sasa penye naona watoto wanateseka na niko na bado wa Shilar bado wanateseka. Nataka kuchukua hatua niende niongee ndio huyo mwalimu aachiliwe.
Akiachiliwa.
Akiachiliwa sasa akuje sasa tuongee.
Kama wewe unataka aje?
Akuje tuongee ndio ajitolee kwa roho yake. Tukae na walimu, tukae na principal, tukae na Shilar ndio sasa achukue jukumu ya huyu mtoto.
Wewe unataka achukue majukumu ya huyu mtoto.
Yes. Yes.
Wewe umeona kufungwa hakuna jukumu unaitwa.
Hakuna, asitamsaidia.
Umesema polisi wanakuitisha nini na nini?
Wananiitisha kitu kidogo. Yes. Na sasa saa hii siwezi toa juu sina pesa saa hii.
Na do you think the deputy principal atakubali hii mambo?
Madam Principal anaweza kubali ama akatae. Unajua kesi iko na bodi ya shule.
Hii kesi iko, mama, hii kesi iko mara mbili tofauti.
Iko kwangu.
Hii kesi iko kwa bodi ya shule.
Yes.
Unaona hiyo ni shule.
Yes.
Shule is an organization.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
So iko kwa hiyo organization ya shule na hii kesi iko kwa upande wako. Tuseme hata kama wewe unaweza msamehe, you never know the school nayo itachukua namna gani. Unaona? Kwa sababu pia shule iko na So wewe unaweza msamehe.
Iko na nini yake, iko na jukumu yake. Mimi naweza
So, kitu kinachofanya umsamehe sana ni nini haswa?
Kwa sababu ako na watoto na wanalia.
Njaa. Na huyu bibi yake si Mkenya. Unaona? Bibi yake si Mkenya. Sheila ni Mkenya, huyu si Mkenya. Hajui kutembea tembea ati atatafuta. Unaona kama ni shida sasa, hata kama ni mdogo anaweza tembea tembea, ajue hapa naweza fanya hivi, naweza fua nguo, naweza fanya. Huyu hajui kitu yoyote.
So unamhurumia sababu ya bibi yake.
Yes, asiteseke na huyu mtoto asiteseke. Ama niumie mimi kuhusu wale watoto.
So unajua hili swala before tufanye hiyo mambo, labda tuweze kuongea na Madam Deputy kwa sababu wewe unaweza msamehe, lakini Madam Deputy maybe she's not in that position.
Ni kweli, ni kweli. Sasa Asiharibie jina shule.
Kwa sababu ya jina ya shule.
Sasa itabidi tuite principal wakae na bodi ya shule, lakini kama kwangu mimi naweza msamehe. Kulingana na penye pahali tumefika sasa, unaona bibi yake anateseka ile ya kuteseka kabisa, hana raha. Unaona hata hana nguvu ya mwili, na hakuna haja tuachilie bibi kuende wrong, au watoto wataenda wapi? Eh? Akishikwa na depression aona atashinda na kulea watoto. Si unaona hiyo ni mbaya? Tutaanza kujilaumu sisi wenyewe penye kulienda, na sisi ndio tufanya hiyo kitu itendeke. Hakuna haja tujilaumu.
So we umeona utaki kukua kwa in that position ya kulaumiwa.
Sitaki kulaumiwa na hao watoto na mama yao.
Unataka tu kumsamehe.
Nataka kumsamehe.
Unasema kwa polisi unaitishwa tu pesa.
Yes, wanataka kitu kidogo.
So unataka wakuje wote ama unataka aje?
Nataka kuje wote wote mpaka Sheila. Yes. Pahali imefika sasa.
So labda we upigie deputy principal simu basi.
Nimpige simu. Ndio sasa tuongee na yeye. Nimwambie sasa nataka kusamehe ule mwalimu wake. Sasa juu unajua sasa yeye kama atasema aendelee na shule, yeye ndio bado ako na uamuzi kama mwalimu ataendelea shuleni ama atasema asimamishe kazi.
Mama, nikuulize swali.
Yes.
Mbona haujataka hii mambo ifanyikiwe kwa police station?
Shida ni unajua wale hawawezi achilia tu hivi hivi mpaka watake kitu kidogo. Unaona? Na sasa Madam Principal yeye akisema sasa aende aachiliwe, maybe au atamsikia. Unaona hiyo ni shule. Hiyo ni shule. Na sasa watasema ni mwalimu wake.
So wewe unataka deputy principal aende amwachilishe?
Nilikuwa nataka tuende sisi wote sasa na Madam Principal.
Wewe na Madam Principal.
Principal, yes. Ndio hata mtoto wangu sasa tu waachiliwe wote.
Mama, huwezi ona hiyo kesi itakuwa ngumu?
Unajua mambo inakuanga na venye sasa mtaenda kusikizana na wale.
According to you.
Wanaweza kaa chini wasikize, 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 wasikie majibu yenu, wasikie maongeo yetu.
Ndio mimi nakuuliza. Wewe huwezi ona hiyo kesi itakuwa ngumu according to you?
Mi kwangu kulingana na sasa venye mimi nimekaa inaweza kuwa ngumu, lakini tutaomba tu.
Wewe hujafeel uchungu kama mzazi?
Nimefeel mchungu kama mzazi, lakini pahali imefika juu hata bado huyu anateseka na Sheila hataishi kukuwa na ile mimba, unaona. Lakini sasa hao tayari wameshazaliwa, kwa hivyo tunalilisha watoto wameshazaliwa, unaona.
Kunywa kinywaji mama.
Tunataka sasa
Unaongea sana na niliona kunywa.
Tunataka asamehewe.
So utafanya hivi, utapigia deputy principal. Mwambie basi, mwambie akuje hapa tuone venye itakuwa. Umuita akuje.
Sasa tuongee hiyo kitu ndio sasa mwalimu tuone venye tutamsaidia.
Wewe unataka kusaidia mwalimu ama unataka mtoto asaidike?
Tunataka wote wasaidike.
Ndo nasema kesi hainihusu. Pigia deputy principal.
Acha nitumie tu hii simu yako.
Hauna credit?
Haina credit.
Haya, wewe pigia deputy principal uongee na yeye venye wewe unataka. Sio kama niko namba ya teacher Sara, nikuangalie tu nione kama niko, I think ndio hiyo. Yeah. Ndio hii. Ongea na yeye tu, ongea tu.
Hello.
Habari Madam Principal,
Nzuri sana Mama Sheila.
Uko salama kabisa?
Mimi niko salama. Ni kuangalia tu wanafunzi wangu.
Ni mzuri. Aya, kuna hii kesi ya huyu teacher David na nilikuwa nataka tuonane na wewe kwa sababu nataka aachiliwe.
Hivyo ndio umeamua?
Kwa sababu bibi yake alikuja hapa kanililia sana sana sana, akaniambia hana pahali anaweza enda kufanya kazi, hana lolote, hana nini, na unajua huyu bibi yake si Mkenya. Sasa mi nikaona kama mzazi, hata kama naumia roho na nasikia uchungu kwa ile kitu, ukuje tuongeleshane mambo mawili matatu.
Okay, wacha ni location nikuje.
Ni sawa sawa teacher, nitafurahia sana ukifika.
Okay, sasa asante.
Ah, karibu.
Ah.
Unaongea naye? Amesema aje?
Ana nimtumie location.
Lakini do you think deputy principal will agree on this, ma'am? Na unacheka. Eh? Do you think deputy principal will agree on this one?
Atakuja tuongee. Tutasikizana kama wazazi. Yote ni mzazi.
Hii kesi ni ngumu.
Ni ngumu kabisa.
Lakini ama umepewa kakitu?
Ah, sijapewa kitu. Ale ndio wananisema mimi sijawapea kitu.
Ah, labda umepewa kakitu.
Siwezi chukua. Mtoto ni wangu, ninaumia roho. Unajua, acha nikwambie kitu moja, hakuna huwezi furahia mtoto wako akizaa mtoto wa kwanza, unalea wa pili, unalea. Hiyo kitu inakuanga ngumu sana. Na inakuanga hard kwa mzazi. Uchungu kwa mzazi. Juu furaha yako ni venye uone watoto wako wamesoma, wakae maisha mzuri. Na kila mtu ajikalishe kiyeye. Naona? Unalea wanakuondokea.
So huyu mama Sheila ako wapi?
Mama Sheila bado anakuanga, unajua hakuangi sawa. Mama Sheila mpaka nitafutane na yeye.
Anakuwa ako wapi sasa?
Anakuanga nyumbani.
Ako na masisters. Ah, wewe ni nani kwake?
Sasa
Ulisema wewe ni mother in law ama wewe ni sister in law?
Mimi ni sister in law wake wa Mama Sheila. Nimeolewa na brother ya Baba Sheila. Yes.
Oh, wewe umeolewa na brother ya baba Sheila.
Yes.
Ni kabila gani?
Wanakuanga kwa Kisii.
Wanatoka huko huko Western?
Yes.
We. Sasa hii mambo itawezekana?
Mungu ako. Tukiweka Mungu mbele kila kitu hakuna.
Wewe uko tuna ile roho ya utu tu.
Yes.
Lakini mama yake ako sawa, anaweza ongea, ako sawa. Ile tu shida ako nayo, ako chini.
Ako chini lakini Kunapelekananga na weather.
Kimapato. Kuna wakati ako sawa, kuna wakati ako chini.
Kuna wakati hayuko sawa.
Hii mama ni yenu. So mama, labda kuna kitu ungependa kuongea kwa kamera, kamera iko pale kwa mafans, labda uko na kitu ya kuongea. Do you have anything to say labda?
Mi kitu naweza sema, Madam Principal akuje tuongee hiyo kitu ndio tuweze kusaidia huyu mwalimu, tuweze kusaidia Sheila, ndio hii mambo yote ikuwe sawa sawa.
Mama, bado kuna kitu inakutembea hapo.
Kwa sababu unajua ukiwa na roho ya utu hata Mungu kupeleka step nyingine. Wacha tusahau na yenye ilishapita, juu imeshatendeka. Tudeal na huyu mwalimu na tudeal na Sheila, tusikie na yeye Sheila juu mpaka arudi shuleni.
Na ungeita pia bibi ya nani akuje, kwa sababu alikuwa anataka kuongea na yeye.
Wacha tuongee na Madam Principal kwanza.
Hata pia ungemuita tu, yani akujange tu, si la akuje tu.
Akuwe kwa njia akikuja. Sawa, sawa.
Eh, bibi ya nani?
Bibi ya David.
Eh, bibi ya mupigie tu simu.
Sawa.
Pigie tu bibi ya deputy simu.
Tatumia hii simu yako juu.
Tutoka tu kwa kamera alafu umuite.
Sawa.
Ama unaona aje?
Sawa, sawa.
Eh, pia bibi ya deputy akuwa around ndio tuone itakuwa na bibi ya Mr.
Akuwe ya David.
David. Kwa sababu hata hatujui yeye ni bibi ya David ama sio yeye.
Ni kweli.
Huyu mtu alikuwa anaongea kwa Nekesa.
Eh, anaitwa Nekesa.
Mara Nekesa.
Hata hajielewi.
Mara nani, hata hajielewi.
Nafikiri ako na bibi wengi.
Na mwenye alikuja ni huyu mgongo. Nekesa hawezi kuwa mgongo. Hakuna jina
David anakaa Mjaluo ama Mbaruya hapo.
Nekesa na half kuwa Mluya. Huyu jamaa nilisikia ni half caste ya Mluya na Mjaluo.
Lakini naona huyu mwalimu hata yeye anatangatanga.
Mwalimu.
Huyu mwalimu hayuko stable.
Sasa unaona? So lazima tunini tuweze kuangalia hiyo inaitwaje?
Naitwa
Yaani tuwaite wote. Pia mwalimu bibi akuje tujue ukweli ni bibi yake ama sio bibi yake.
Ni kweli juu anaweza ekelea.
So my people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Wewe mwenyewe utatuambia wazo lako ni lipi kulingana na kenye kimeongelelewa hapa kutoka kwa mama. Mama amefanya uamuzi upi? Uamuzi wa mama ni mbaya ama ni uamuzi mzuri? Sasa tuseme ni wewe umeamua hii kitu. Mama ameamua kwa ubaya ama ameamua kwa uzuri? Mimi nimesema asante. Kama kuna kitu ya comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi na utuambie yafaa tufanye. Ama ni aje mama?
Ni kweli.
Iko sawa?
Kabisa.
Mimi nimesema asanteni sana na tupatane maybe labda deputy principal akifika ama itakuwa namna gani. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.